Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda.
Yaani hakuna muujiza utakaotendeka wewe ukue kiroho kama sio mwaminifu kwenye mambo ya ibada. Na unajua ninapozungumzia ibada, ibada inakuwa na, yani ukisema kama fulani ameabudu, huyu mtu ameshughulika na maeneo makubwa manne. Kiingereza wanasema kwamba component of worship. So unaona jamaa alikuwa vizuri na Kiingereza anakijua, msimchezee. Amesema very good. Kwa hiyo mshiriki lazima, na hakuna kipengele kitakachopima ukuaji wa kiroho kwa kina isipokuwa haya mambo manne. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nimeenda kuabudu, nimeenda ibadani, lazima umeshughulika na mambo makubwa manne. Kwa hiyo katika ukuaji wa kiroho, lazima katika maisha ya Mkristo yoyote lazima ushughulike na haya mambo manne. Jambo la kwanza tunasema ibada inahusisha usomaji wa neno. Na hapa sasa katika habari ya usomaji wa neno la Mungu, maana yake ni kwamba mshiriki anayekuwa atatenga muda maalum wa kuweza kutenga muda kwa ajili ya kusoma maandiko matakatifu. Na kama kuna watu wakipotea, damu yao itakuwa juu yao, ni pamoja na Waadventista wa Sabato. Hili kanisa limeweka mfumo mzuri sana katika mambo ya ukuaji wa kiroho. Ndio maana tumekuwekea utaratibu, yani utaratibu ambao wewe ukiukataa hata mbinguni utasema tu kwamba oh Bwana, hukumu zako ni za kweli na haki. Katika mshiriki anayekuwa kiroho katika masuala ya ibada, katika kipengele cha usomaji wa neno, huyu kanisa limemwekea utaratibu. Akiamka alfajiri na mapema, kabla ya kufanya chochote, kuna kitu kinaitwa kesha la asubuhi. Wangapi wanafahamu kitu kinachoitwa kesha la asubuhi? Haya, shusha mikono. Wangapi wana kitabu cha kesha la asubuhi? Hapo wale sio aibu, nyosha mkono. Wenye kesha wana kitabu cha kesha la asubuhi. Sasa sijui nimwite yule mwinjilisti aniletee kesha hapa nizigawe kwa ambao hawana. Maana utakuwaje kiroho? Mwinjilisti, kesha si unazo hapo? Unazo? Zileta hapa tuangalie hao watu wakakuwa kiroho. Maana kiuhalisia, ngoja niwaambie, hakuna muujiza wowote wa Mkristo kuwa Mkristo imara kama atumii muda kujilisha katika neno la Mungu. Na sasa bahati mbaya sana tutakuja kuona hapo. Sasa hivi kuna mawimbi mengi sana yanayovuma. Yanavuma kweli kweli. Nipo kwenye group moja, nishangaa tu nimo kwenye ile group. Ukiangalia mambo yanayojadiliwa na ukiambia kwamba hawa ni watu Sabato, unasema tu kwamba Mungu atuhurumie. Lakini kwa sababu gani? Maana Biblia inasema tu kwamba Bwana alipanda pando, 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 pando. Na anasema kwamba walipolala usingizi, adui naye akapanda na pando yake. Sasa watu Sabato, Mungu ameweka utaratibu kwamba kabla ya kufanya chochote wala kufanya lolote, lazima uanze kufanya maombi ya kesha ya asubuhi. Ndizo zimeisha hizi? Mbona zitoshi kwa watu? Jamani, leo mtachukua kesha eti. Unajua Biblia imeandika kama wengine waokoeni kwa nguvu eti. Yaani wewe kama una kesha utachukua kesha leo. Utachukua kesha. Na hizi nadhani kwamba zitaisha mpaka tutakuja kuagiza zingine. Ngoja tu kwanza nisome mafungu mengine machache hapo kabla ya kuambia haya hizi nazichukua. Yaani wewe uweze kuwa ni mgonjwa hapo na Panadol alafu nakwambia meza hutaki. Sasa hivi tunalazimisha, lazima mchukue kesha na mkasome kesha. Kwa hiyo mkae mkao, ninawaletea. Na baada ya ibada tomba mashemasi wengine watakaa ile kona, wengine hapa. Mimi nitakaa pale mlangoni. Hakuna kutoka ndani kama una kesha. Hamwezi kupotea wakati tunawaangalia hivi hivi. Alafu baadaye tuje tuulizwe liko wapi lile kundi zuri. Kwa hiyo kaeni mkao, na kuanzia sasa utatoka hapa kwa ruhusa ya mkuu wa kambi. Hatujafika huko, ila kaa mkao wa kuchukua kesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili kambi kesho siji, wewe njoo, hatukulazimishi. Lakini kwenye kesha kuna wengine hapa nimewaona walivyopendeza, uwezi ukabini hawana kesha. Wewe na kulazimisha, lazima uchukue kesha. Maana hii kesha ilikuwa miezi 6. Unashindwaje kuchukua kesha? Kwa hiyo ili kanisa lihakikishe kwamba hawa waumini wanakuwa kiroho, tumeweka na kanisa kupitia maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kanisa limeweka utaratibu mzuri sana. Ukiamka asubuhi ni kesha la asubuhi. Sasa ngoja nikwambie habari njema kwamba unapoamka asubuhi udhani kwamba Mungu amekuamsha ili uwahi. Na wewe useme kwamba mimi bwana, yani leo pastor, yani isingekuwa alarm nisingeamka. Yaani kuna mwingine anafikiri kwamba eti ameamshwa na alarm. Rafiki yangu, ukitaka leo kwamba alarm haiamshi mtu, ipeleke pale mochwari uone kama kuna mtu ataamka. Sema yani leo kama si alarm nisingeamka. Ngoja nikwambie, ukiona umeamka asubuhi ni Mungu amekuamsha. Na Mungu anapokuamsha, ngoja nisome mafungu hapa kidogo, maana mwingine ukizungumza sana sema sasa mbona tujaona mafungu pale? Mafungu nitakupatia. Yeremia 7 na lile fungu lile la 13 anasema, na sasa kwa sababu nimezifanya kazi zote. Nimesema Yeremia 7 fungu la 13. Hapo nazungumzia ukuaji wa kiroho na kule na kipengele cha ibada. Anasema hivi. Anasema maneno, anasema hivi. Na sasa kwa sababu nimezifanya kazi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi, nikaamka mapema na kunena, lakini hamkusikia, nami nikawaita, wala hamkunitikia. Yaani kama kuna mgomo mbaya ni huu. Yaani Bwana, mimi nimewaamsha asubuhi ili niweze kuwasemesha, niweze kusema nao, lakini bahati mbaya wakanigomea, wakasema sisi hatutaki. Yaani sikiza vizuri nikwambie, ukiamka asubuhi, ukiamka, na ndio maana wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Unajua vitu vingine Mungu ameviweka kuwa vya asili, lakini sisi hatujakubali kujifunza.
Hata kama umechoka mbaya, umechoka mbaya, pakikaribia kupambazuka lazima usingizi ukate kidogo. Yaani lazima kwanza uamke, ndio baadaye unaweza ukaamua ukaenda, labda ukaenda haja ndogo kidogo, alafu baadaye ndio urudi uendelee. Yaani Mungu anatuamsha asubuhi na asubuhi, na anasema anatuamsha ili afanyaje? Anasema kwamba nimewaamsha, na baada ya kuamsha nikawaita. Yaani ameita kupitia kesha la asubuhi kwamba kabla hujaondoka nataka niseme na wewe. Lakini wengi wamegoma. Na ndio maana sasa hivi kila likija takataka, kila likija ile ya uchafu, wasiki ni kumeza tu, maana wameshamgomea Mungu, hawataki kumsikia Mungu. Ukuaji wa kiroho lazima uwe mwaminifu kwenye ibada, na ibada ya kwanza inaanzia nyumbani, na lazima ianze kila siku asubuhi. Lazima ufanye ibada, na shetani anaelewa. Anaelewa nini? Anaelewa utakapoanza na Bwana kwa kusoma neno lake. Ngoja nisome kwanza fungu lingine kwanza hapa, Yeremia, hiyo hiyo kitabu cha Yeremia 35, nasoma fungu la 15. Anasema pia naliwapelekea watumishi wangu manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na aache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia, nanyi mtakataa mtakaa katika nchi hii niliyowapa ninyi na baba zenu, lakini hamkutega masikio yenu wala hamkufanya nini? Hamkunisikiliza. Nimesahau kwamba mpo kwenye mgomo. Wala hamkunisikiliza. Yaani mimi nimewaamsha asubuhi na mapema niweze kusema nao, lakini hawa wanaume hawa wakasema kwamba hatutaki. Na anasema nimetuma manabii kwao. Hivi asubuhi ya leo si huyu nabii alitumwa kwetu? Swali hili, wangapi walisikia sauti ya huyu nabii leo? Usinyoshe mkono. Ila walio wengi walioko hapa, wengi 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 wako hapa, walimgomea Mungu kwamba tuko bize, tunawahi kwenye makambi. Kwa hiyo wewe ambaye kusikiliza, hatutaki, wamekimbia. Isaya 50 fungu la 4 mpaka fungu la 5 anasema, Bwana Mungu umenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Yaani ajenda ya Mungu ya kwanza, Mungu anataka kutufundisha. Na ndio maana akaweka mpango wa kesha la asubuhi, ambao leo tuko sehemu ya pili inayosema maisha yangu leo. Kama hauna kesha, acha kabisa kwamba baada ya hapa hii kipindi nitakapokifunga nitakuletea kesha hapo ulipoketi. Chukua kesha, nenda kaanze kusikia sauti ya Mungu. Mbona mseme amina? Hamtaki kesha? Mnataka? Huyu bwana ubarikiwe sana wewe, na siku zote ukae siti hiyo ya mbele, mtu asije kutoa hapo. Huyu anakaa siti ya mbele, maana anatia moyo sana wahubiri. Amesema nataka. Kwa hiyo mara baada ya hizi semina, ninaomba chukua kesha la asubuhi. Namba 2, baada ya kusoma kesha la asubuhi, unafanya ibada, unaomba, unaenda kazini kwako. Sasa ninaomba usikie vizuri. Mtu mmoja akasema hivi, ukiamka asubuhi unapoomba na kufanya ibada, Mungu anakupaka manukato.
Kwa kila mahali ukipita unanukia manukato, maana malaika wamekupaka manukato, maana umesikia sauti ya Mungu, umesema naye, amekupaka manukato. Ukitembea huko wanajua kwamba hapa kuna mtu wa Mungu amepita. Sasa akasema ukitoka nyumbani mwako hujaomba, shetani, hujafanya ibada, shetani anakupaka mavi usoni. Kwa hiyo kila mahali ukipita we unanuka. Kwa hiyo ni kero, kero kwa majirani, kero kazini, kero kwenye toyo, kero kwenye daladala. Ndio wale ambao hata konda akisahau nauli yake anasema, Baba wa mbinguni umejibu maombi yangu, asante. Maana umetoka na harufu ya kinyesi, balaa na mkosi kila mahali. Ninawatieni moyo mara baada ya semina, dhamiria kukua kiroho, chukua kesha, soma, imba na wanao, imba nao, wafanye neno la Bwana. Baadaye sasa waache waende shule. Ila wengine mnawaisha shuleni bila neno. Maana yake umewakabidhi mikononi mwa shetani. Ndio maana baadaye utakuja kukemea, hakuna wasikii, maana hawajazoea kufundishwa. Tukimaliza hapo, tuna utaratibu wa usomaji wa lesoni. Jamani, wangapi wana lesoni? Jamani, wangapi wana lesoni? Haya, shusha. Sasa naomba nipewe mic niulize kwamba tuko somo la ngapi na leo somo linasemaje? Naomba mic moja ije hapa. Basi acha kwa sababu ya muda. Acha kwa sababu ya muda. Tunawatia moyo. Nendeni muue wasomaji wa neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukimaliza lesoni kuna usomaji wa Biblia kwa mpango. Jamani, kuna haja ya mtu kupotea kwenye hili kanisa? Lakini mbona leo kila upepo unaokuja, mara wengine wanakuja, oh. Sasa hivi wameibuka wengi, wameshambulia, wanakataa fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo lenyewe nitalifundisha siku ya Sabato hapo kwenye kipindi kile cha somo maalum. Nitafundisha hilo fundisho la Utatu Mtakatifu. Maana wengine nao kwa sababu ya watu sio wasomaji wa neno, kila takataka ndio kanisa limeuzwa. Hivi kuna mtu anaweza akafika bei ya hili kanisa? Eti kuna mtu anaweza akafika bei? Lakini mbona leo kuna kanisa limeuzwa? Maana hili kanisa hauwezi kulinunua kwa mamilioni wala kwa dhahabu. Bei ya hili kanisa uende Calvary, uchi wa mnyama ukaangikwe, ndipo unaweza ukanunua hili kanisa. Lakini leo kanisa limeuzwa, kanisa limeuzwa, kanisa limeuzwa, kanisa limeuzwa, kanisa limeuzwa, kanisa limeuzwa. Kilichouzwa ni kichwa chako. Maana umekataa kuyajaza maneno ya Bwana, kwa hiyo umeamua. Maana ninyi mmenunuliwa sio kwa vitu viharibikavyo, si ndivyo Biblia inavyosema? Ili ukue kiroho lazima uwe msomaji wa maandiko na uyasome kwa mtiririko. Uanze kesha, uje lesoni, uje roho ya unabii, uje. Hakuna haja ya wewe kupotea. Lakini wengi mliokaa kama kila kitu sema, ngoja waseme, ngoja waseme, ngoja waseme, ngoja waseme. Nenda kajizoeze kwenye ibada kwa usomaji wa neno. Na kwa hapa nikazie kidogo kwa wazee wa kanisa walioko hapa. Ile niliache, nitalikazia kesho kwenye kipindi cha uongozi. Hapa nishughulike na kukua kiroho. Hicho nataka kusema nitakikazia kesho kwenye kile kipindi cha uongozi. Ila hapa nakutia moyo, rudi, nenda kwenye ibada ya neno. Katika ibada ya pili Ni uimbaji. Yaani kwenye uimbaji imba. Na kwenye uimbaji usijali, yaani hapo wewe imba. Pale nyumbani mwako kwenye ibada asubuhi imba. Imba. Imba, imba, imba. Na kwenye kuimba nyumbani mwako haijalishi uwe ni sauti ya toyo, ya fuso, ya bajaji, pale tunaimba. Lakini kuna wengine hapa kuimba hawaimbi nyumbani, wako bize kweli kweli. Kuwa na muda mzuri wa kuimba na familia. Anzisha nyimbo na familia. Bwana asubuhi kucha nitakuinua, sauti na iwe kiu naijua uijui wewe, chapa umo, maana habari hii. Imba jamani, imbeni. Kuna wengine hapa mnaugua mapresha, lakini uimbaji ni tiba. Uimbaji inaondoa misongo. Unajua Mungu ameweka ibada kwa ajili ya kumbariki mwanadamu, yani inamtukuza Mungu na mwanadamu anabarikiwa. Imba, waimbaji Bwana wabariki sana. Lakini na wewe imba. Nunua vitabu vya nyimbo, weke ibada nzuri pale pale nyumbani mwako, watu waimbe. Imba, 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 imba. Na hata kanisani ni watini moyo, mwe na vipindi vya kuimba nyimbo za pamoja, nyimbo za Kristo. Ningekuwa ninatoa semina za shule ya Sabato, ningewaambia hata wakati ule wa shule ya Sabato panapaswa waimbe watu nyimbo ambazo zimefahamika nzuri, pia kinanda, pia kinanda safi, nyimbo ziimbwe. Imba nyumbani watoto wako. Kipengele hapa nazungumzia ukuaji wa kiroho, nazungumzia vipengele vya ibada. Kwenye ibada imba. Namba 3 katika components za ibada ni katika habari, ibada yoyote ile inahusisha kitu kinachoitwa maombi, prayers. Sasa hapa kwenye maombi ninaomba nimsikize vizuri. Kuna watu wanaomba ili mradi wanaomba. Mimi nimejitahidi, nimepanga mambo yangu. Pastor Mchome amewahi kuiona ile. Mimi nina ratiba ya mambo yangu ninayoyaombea kwa mwaka mzima, Januari mpaka Desemba. Na kila robo natathmini. Nilikuwa ninaombea hiki, Mungu amejibu, hili Mungu amejibu. Ninatiki na ninawaambia watoto wangu na mke wangu, jamani, tumeomba hili swala, Mungu amelijibu, jamani, semeni amina na Mungu tamshukuru hapa amejibu. Lakini hapa kuna wanawake Januari Desemba, Baba wabariki wanaosafiri nchi kavu na angani kwa jina la Yesu, amina. Amekomaa sana wagonjwa, amekomaa sana wafungwa. Lakini wewe kama familia mna mambo ya kuombea. Na ndio maana kama kuna mtihani tunawapatia Pastor Mchome, ukimtembelea sema, haya jamani, sasa mchungaji amekuja kwako, unapenda tuombe nini? Ai, ai, ai. Umempa huyu mtu mtihani, anaanza, pastor omba tu. Mimi nakomaa, niombe nini? Omba tu. Akiona umekomaa sana, ombea amani kwenye ndoa yetu. Sasa nauliza, muna mgogoro? Hamna pastor.